Sasa hebu tujielekeze kwenye ujumbe wetu wa jioni ya leo. Ujumbe wetu unasema nguvu ya kujilinda siku ya shida yako. Nguvu ya kujilinda siku ya shida ama tabu yako. Nguvu inayoweza kukusaidia kukulinda ama kukutoa siku ya shida yako. Amen. Unasema anataka kusema nini? Niruhusu nitangulize maneno haya. Katika kitabu cha Warumi sura ya 7 mstari wa 24, mtumishi wa Mungu na mtume Paulo anaelezea maneno yafuatayo. Anasema, ole wangu mimi, ole wangu mimi. 7:24 Warumi. Anasema, naye ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Ni nani atakayenisaidia na mwili huu wa mauti? Katika kitabu cha Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 29, anaendelea Paulo huyo huyo anasema, maana mmepewa kwa ajili ya Kristo. Tumepewa kwa ajili ya Kristo, si kumwamini tu, bali wakati mwingine kuna kuteswa pamoja naye. Narudia hapa, anaanza kusema ole wangu mimi, mimi hapa ninayehubiri, ni nani atakayenisaidia na mwili huu ambao nimeuvaa? Alafu anakuja tena anasema, maana tumepewa kwa ajili ya Kristo, si kumwamini tu na kuenjoy kila siku. Kuna wakati itabidi tuingie kwenye shida kwa ajili ya Kristo. Na kama hautaingia, sijui, tutaangalia mbele, lakini ikiwa tumeokoka na ikiwa Yesu ndiye msingi wa wokovu wetu, pamoja na raha zilizomo ndani ya wokovu, kuna wakati tutalazimika kuingia kwenye shida. Kwa sababu hata tunayemfuata kuna muda alifurahi, kuna muda alihuzunishwa, kuna muda alipendwa, kuna muda alichukiwa, na huyo ndio tunayemfuata. Sasa kama tumemfuata huyo, pamoja na furaha ya wokovu, lazima pia tujiandae kujiwekea nguvu za kutusaidia tutakapo Yesu ama Mungu atakaporuhusu tuingie kwenye shida. Kama unanielewa sema amen. Unasema ni kweli? Ndio, ndio, ndio. Kuna wakati kama Wakristo Mungu ataruhusu ili atupime uwezo wetu wa kumwamini, ili apime uwezo wetu wa kumpenda. Kuna muda ataruhusu tupitie shida. Kuna muda Mungu atakuruhusu uingie kwenye changamoto. Lakini Mungu ni mwema sana. Sema amen. Sema tena amen. Lakini ngoja niongeze mstari mwingine. Katika kitabu cha Yohana sura ya 16 mstari wa 33, naweka msingi hapo. Maandiko yanasema, hayo nimewaambieni. Yesu anasema hivi maneno hayo. Hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Haya anayoyasema haya, ameisha tuambia kabla kwamba ili atakapotokea tuwe na amani ndani yake. Anamalizia kwa kusema, ulimwenguni tunayo dhiki, lakini tujipe moyo. Aha, ni Yesu anayesema huyo. Anasema hayo nimekwisha kuambia ili baadaye yakija muendelee kuwa na amani ndani yangu. Kwa sababu gani? Duniani tunayo dhiki, lakini anatupa neno la kushinda. Anasema jipeni moyo. Kwa nini? Kwa sababu mimi mnayenifuata, pamoja na kwamba nilipitia dhiki, lakini niliushinda ulimwengu. Haleluya. Kwa maana yake mimi na wewe hata kama utapita dhiki, tunalo tumaini, kwa sababu tunayemfuata alikwisha kushinda. Alianzisha imani hii ndani yetu aliisha kushinda. Maana yake hakuna neno kushindwa kwetu, bali kuna kushinda na zaidi ya kushinda, kwa sababu alianzisha imani hii aliishashinda. Watu waseme amen. Sasa Mungu, kama vile Biblia inasema, ndiye Mungu ndio kiumbe wa pekee anayeweza kutangaza mwisho wa mtu tokea mwanzo. Ni Mungu peke yake. Yaani Mungu anajua utakapoishia kabla hujazaliwa. Anajua.
Anajua utakavyobarikiwa kabla hata baraka hazijaja. Anajua. Anajua utakavyoinuliwa kabla hata wakati uko mavumbini kabisa. Ye mpango, ile ramani ya maisha yangu na yako anayo tayari kwenye mikono yake. Kama unaamini hilo useme amina kidogo. Anayo ramani hiyo, na haijafunuliwa tu kwetu, lakini kwenye mikono yake anayo, ameshaichora kabisa, anajua. Haleluya. Jamani.
Sisemi muto nasema mito jamani. Mito ya baraka. Misisemi muto nasema mito jamani. Mito ya baraka. Kwetu.